Na mtazamaji, tukizidi kutafakari hayo, shule ya msingi ya St Mathias Kholera, eneo bunge la Matungu, imemaliza miaka 100 tangu kuanzishwa kwake. Sasa mwalimu mkuu wa shule hiyo Teddy Oparanya Okoyana anatoa wito kwa viongozi na wanafunzi wa kale wa shule hiyo kuungana ili kusaidia kuikarabati, akisema mijengo mingi shuleni humo ni ya kale mno, akihofia huenda vyoo vikaporomoka kutokana na mvua mingi inayoshuhudia kote nchini.
Miaka 100 inamaanisha majengo mengi ni majengo ambayo yamezeeka, na ndio kwa sababu tunakuwa na wito ya kuwa tuweze kubadilisha sura ya shule hii, tusibaki na hayo majengo ambayo ni ya kitambo. Sanitation facilities ambazo tunazo ni mbovu, na utapata baada vile jinsi ambavyo kuna mvua wakati huu, tuna hofu ya kuwa hizo sanitation facilities zinaweza zama. Administration block sio ya kisasa, ingawa tuko afadhali kidogo, lakini bado sio ya kisasa.
For a school to complete 100 years. So we are planning for that celebration on 14th of June in 2024. Apart from celebrating, we are also wishing to attract our potential partners who can help us change the infrastructure. This planning committee has come up with an infrastructural development budget of 50 million shillings.
Kulingana na 100 years and the people this school has produced, bado iko chini. Bado tunaomba alumni to come on board so that tubadilishe the facelift of this school ikuwe at least a school of its own kind. It can be a modern school. We can even adopt to be a boarding day primary school.
Hii ilikuwa ya kwanza katika sub county yetu hii, na ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri kati ya wazazi, BOM na walimu katika shule yetu hii. Ninashukuru hawa alumni huwa wanasaidia shule hii, ingawa ningeomba wazidishe kufanya zaidi mwaka huu.
So we are calling upon the alumni, wale ambao hawajajiunga na wenzao wakuje wajiunge kwa group ya alumni ili tuone vile tunaweza imarisha miundo msingi ya shule yetu.
Wakuje pamoja tufanyie hii shule yenye inafaa kufanyiwa ili ionyeshe face yetu ya Kholera St Mathias Primary School.